Sifu Yesu Kristo. Mama Kanisa anatualika katika sherehe ya leo kufanya sherehe ya Mtakatifu Matiasi Mtume ambaye alizaliwa Uyahudi chini ya utawala wa Warumi. Matiasi alikuwa mmoja wa wafuasi 72 wa Bwana na aliyasikiliza sana mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pia alikuwa shahidi wa matendo wa Bwana pamoja na ufufuko wake. Baada ya Yuda Iskarioti kufuata njia yake mwenyewe na ili maandiko yatimie, mitume waliamua kumpata mtu mwingine ili kuchukua nafasi yake. Hivyo basi, wale 11 wakaungana na wengine ili kumchagua wa kujaza nafasi ya Yuda Iskariote. Hivyo walisali ili Roho Mtakatifu iwaongoze katika zoezi hili, na basi waliwateua wafuasi wawili, Yosefu Barsaba na Matiasi. Waliendelea na kusali ili Mungu aonyeshe ni yupi kati ya watu wawili hao aliyemchagua awe mtume. Kura nyingi zikawa upande wa Matiasi. Tusome ndugu zangu Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 23 hadi 26. Na kisha akaungana na wale 11. Mtume Matiasi alifanya utume wake Yudea. Alizunguka mji yote kwa muda wa miaka mingi na akawabatiza watu wengi. Aliuawa kwa kupigwa mawe kisha kukatwa kichwa kwa shoka mwaka wa 80 baada ya Kristo. Historia hii ya Matiasi mtume inatuonyesha nguvu ya upendo wa Kristo na utume wake. Kristo anatualika katika Injili ya leo inayotoka katika kitabu cha Yohane sura ya 15 mstari wa 9 hadi 17. Anatupa amri ya mapendo. Anatuambia tupendane kama alivyotupenda sisi. Mara nyingi tukitafakari upendo wa Mungu kwetu sisi na namna Mungu anavyotupenda hata kutuwekea mema na mipango yote kwa ajili ya kutusaidia ili tufike kwake, lakini pia tupate maisha ya upendo, faraja, amani hapa duniani. Wengi wetu hatuna upendo wa kimungu, tunajikuta ni watu wa ubaguzi katika msingi mbalimbali. Mfano, msingi wa ukabila, msingi wa elimu, kimali, utaifa na yote ya namna hiyo. Pia tumekuwa watu wa chuki na kisirani, hata kulipiza kisasi kati yetu, katika familia zetu hatuelewani, iwe baba na mama au mzazi na mtoto au watoto. Pia katika sehemu zetu za kazi tuna majungu, tuna uchonganishi, tuna fitina na wivu ili kuharibiana na kuchafuana. Hayo yote ni kutaka kutafuta maslahi zaidi au vyeo. Jambo la msingi ni kukumbuka kuwa na upendo ya kimungu kama alivyoishi Mtakatifu Matiasi, ili tuweze kuishi maisha yaliyojaa upendo wenyewe, umoja, amani na furaha. Tuyang'oe magugu ya dhambi kwa kupitia sakramenti ya upatanisho na tupande mbegu ya upendo. Kristo